Bwana asifiwe. Akaita kijana mkubwa Esau, akamwambia, kwa sababu wewe ndio kijana mkubwa, nataka uende kule malishoni, uende kule msituni, kwa sababu alikuwa mwindaji haramu. Maandiko inasema kwamba akamuitwa na babake. Babake akaita kijana yake, akamwambia, miaka imeenda, naona siku zangu za kufa zinakaribia, lakini ninaye jambo naweza nikakutamkia ikakusaidia miaka zako za uko za usoni. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba wakati baba alikuwa anaongelesha huyu kijana anaitwa Esau, pakawa na mtu mwingine hapo kando. Kumbe mama akawa anasikia hii conversation yote, akawa anatega masikio, akasikia jinsi baba anaambia kijana yake, akamwambia kwamba nimesikia yote, naye akatoka akaenda kwa ule kijana mwingine anaitwa nani? Yakobo. Bwana asifiwe. Saa zingine Mungu anaweza akataka kukubariki, huenda baraka zako hata zilikuwa zikufikia kitambo sana, lakini pakawa na mtu anaitwa Shetani, akawa anasikia zile baraka zako, akaanza kuzifanyia diversion, akasema huyu mama stahili kupata mtoto sasa, acha kwanza tutumie baraka zake pande hii. Ukawa unahangaika kwa miaka nenda miaka rudi, ukawa unamlilia Mungu, ukashinda kwa makesha ukiomba, lakini haukuwahi fanikiwa. Kwamba baraka za mtu zilienda. Ambia mtu baraka. Leo sijakuja na chochote, nimekuja.